VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari gani ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Sijui kama jana yako ilalaje na leo umeamkaje. Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Auto Blessing Music. Najua so wageni sana kwenye macho yako, maana nikiangalia hapa kuna msanii wa gospel, hapa naye ni msanii wa gospel, lakini wameamua waunde kundi moja kama wajiite Blessing Music. Nataka nipigie ma story siku ya leo tujue sababisho la wao kujiunga labda wao kundi moja na labda management ni nani na mambo mengine. Mimi natoka Topaz Diara, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, nipo na mwanangu Dozi. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Nakwambia endeleeni kulala, si bado tafuta misukule, tutoke duniani chao. Inakuwaje kaka?
Asafi bro.
Mzima.
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo kwanza.
Milele amina.
Oh, vipi siku ya leo imeamkaje kwanza?
Siku ya leo nimeamka na nimechoka choka kidogo, si unajua kazi nyingi sana. Yes.
Umechoka?
Yeah.
Mkeo bado amejifungua siku hizi, kwa ushaanza kulala naye?
Amna kazi, tunakesha studio, tunasikia sauti yangu yenyewe.
Yeah.
Yes.
Oh, unakesha studio.
Yeah.
Ni maandalizi ya Blessing Music ama ni maandalizi ya T Melody?
Ni maandalizi ya Blessing Music.
Ni maandalizi ya Blessing Music. Au sio? Hivi Blessing Music inamaanisha nini? Maana sio kila mtu anayepata bahati ya kwenda shuleni.
Ni mziki wa baraka. Mziki wa baraka ndo maana yake.
Muziki wa baraka.
Yes.
Na kwani labda mmeamua kujiita muziki wa baraka?
Sisi ni wateuliwa wa Mungu, tumeteuliwa na Mungu. Yes.
Nyinyi wateuliwa wa Mungu, mmeteuliwa na gari.
Yes.
Au sio? Unajua sisi tunamfahamu T Melody ni msanii ambaye anajibeba mwenyewe. Ya, anajibeba mwenyewe na watu wengi wanataka kufahamu kwa sababisho ni nini mpaka mfikie kujiunga mkafikia kujiita Blessing.
Yeah, T Melody ni msanii alikuwa anafanya binafsi na pia bado na kazi za kwangu binafsi zipo, lakini nikaona si vibaya nikafungua kundi langu mimi. Ili ni kundi langu mimi. Yeah, kwa nimeanza hivi, ndo nimeanza hivi.
Ni kundi lako. Unajua sababisho nataka tufahamu.
Ni kwa ajili ya kusapoti ndugu yangu au mtoto wangu.
Mtoto wako.
Yes.
Kwa hapa ni mtoto wako.
Yeah, ni mtoto wangu.
Kwa upande gani labda?
Mtoto wa brother.
Mtoto wa brother.
Yes.
Au mbele yako ama upande wa familia tu?
Kifamilia yani. Yeah.
Familia yani. Au sio? Blessing Music inabebwa na management nani labda?
Ni watu wako mbele tu. Yeah, wako kwa mbele.
Yeah.
Yes.
Ni wale wale management wa T Melody ama vipi?
Yeah, ni wale wale.
Ni wale wale. Au sio? Tunafahamu kuwa T Melody ni msanii wa gospel. Ya, na tuliona ngoma yenyewe ambayo mliposti ni jana kama sijakosea, jana usiku.
Ilikuwa jana asubuhi.
Asubuhi ya jana. Ya, itakuwa labda niliona nyuma usiku wa jana. Ya, right. Na tukaja kuona mfumo ambao mshaanza kuumba kama unaingia kwenye upande wa bongo hivi. Ya, unajua kwa mtiko watu kasema kwa kwamba majamaa watafanya kazi ya gospel lakini sio siku nyingi sana, lazima waingie kwenye bongo.
Maneno kama hayo kwangu mimi haiwezi kunishtua kwa sababu ni muziki ambao mimi nilikutana na ufanye. Ukimsikiza T Melody alivyokuwa anafanya hapo nyuma ni hivi hivi tu. Kwa hakuna kipya hapa.
Kuna kipi hapo?
Yes.
Sasa hivi mna ngoma ngapi labda sasa hivi out?
Zipo ambazo zimetoka.
Hamna bado inbox ya.
Inbox ni nyimbo 4. Zipo.
Na nimeangalia account yenu bado changa sana, eh? Naona eh. Subscribe sasa hivi kama 64 kama 74 hivi.
Yeah, tumefungua tuanze upya kila kitu. Yes.
Kile kitu mmeamua kiwe kipya kabisa.
Kipya kabisa yani.
Nisimtenge brother tena nimgeukie. Vipi brother?
Fresh ka.
Mzima?
Yeah.
Umepoa?
Ndo tunawaka sasa.
Ndo mnawaka sasa.
Ndo, yeah.
Yaani mimi nikikuonaga kile eneo lazima uwe na kidale. Kwa nini sasa?
Ndo fani yangu kiufupi.
Ndo fani yako.
Yeah.
Umependelea sana.
Ndo maana yake yani.
Kipaji ama umesomea?
Kipaji tu.
Kipaji tu.
Yeah.
Ila hakuna ambaye alikuelekeza nini?
Yeah, kozi nimefundishwa.
Ya, umefundishwa.
Yeah.
Na nani?
Na baba.
Mzee wako?
Ndio.
Mzazi?
Ndio.
Anaitwa nani?
Didier.
Didier.
Yeah.
Mzee wako huyu ambaye tunajua kwenye upande wa T Melody ama mzazi kabisa mzazi?
Mzazi ambaye aliyenizaa mimi.
Yeah. Alikuzaa.
Yeah.
Kwa tunazidi kusambaza upendo si?
Ndo maana yake.
Right. Tunajua kuwa sasa hivi wewe ni msanii wa Blessing Music na kama sijakosea, na hivi sababisho gani ambayo sababisha mpaka ufikie kujiunga na T Melody labda?
Of course ni kuona kwamba sasa hivi natakiwa tuingie kwenye game ili mradi watu waone kitu ndani yetu, cause tunaamua kuungana kwa pamoja ili mradi tuwete kitu kipya. Yeah.
Mmeamua kuungana kwa pamoja ili mlete kitu kipi?
Yeah.
Na sababisho nini labda mpaka mkafikia kuungana? Na unajua kila kitu lazima kuwe kuna ushauri pembeni.
Cause ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu waga sio shauku, ni lazima tuifanye. Tumeungana kwa sababu ni kazi ya Mungu, mradi watu wasikie Injili. Yeah.
Awali ulikuwa unafanya kwenye lebo gani?
Mimi sijawahi kufanya kwenye lebo yoyote ile. Yeah.
Ila kuna mziki fulani ambao ulikuwa unamwimbia sister fulani wa G1 ambaye sasa hivi ni marehemu. Ya kama sijakosea ni marehemu. Kuna song ambayo tulikuwa labda ulikuwa na perform na team Melody. Kipindi kile ndio mlikuwa mnaandaa Blessing ama ilikuwa ishakuwa tayari?
Tayari.
Ilikuwa ishakuwa tayari.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni maandalizi tu.
Yeah.
Oh, kwa tofauti na ngoma kama na zile ushawahi kuimba ngoma nyingine tofauti na ile?
Yeah, because mimi mtu ambaye bado sijaingia kwenye game, sijaingia kwenye game kabisa, cause ngoma ambazo mnazo nani mkaniona labda za msiba msiba nini tunaitoka toka tu tukaimbe, tunaenda kimkumbo mkumbo, tunaelewa tena. Cause ndo nimeanza kuingia kwenye game.
Yeah.
Yeah.
Tuseme sasa hivi ngoma ambayo mmeposti jana ndo wewe unaichukulia kuwa ni ngoma yako ya kwanza kuiposti.
Of course. Yeah.
Right. Vipi, tunafahamu kuwa nyinyi ni wasanii wa gospel na comment watu wanasema kuwa mfumo ambao umeimba umeingia kama mfumo wa bongo. Vipi swala kama unaweza kulizungumziaje?
Yeah, wacha watu waseme, lakini si tunataka ni watu ambao ni wa kidunia ndio tuwabadilishe sasa, acha tufanye kama hao, lakini tuwabadilishe hao kupitia hii njia.
Yeah.
Yeah.
Sio.
Yeah.
Utofauti ambao tumekuja nao watu wa Blessing na utofauti ambao tushauzoea ni utofauti gani?
Utofauti upo ni mkubwa tu, ila watu mtakwenda kuona mkizidi kutufuatilia. Yeah, mtakuja kugundua utofauti mkubwa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Tunataka mtuambie kama ahadi, maana unajua hapa kwenye upande wa gospel wengi waga wanakuja lakini mafanikio waga ni machache sana. Unaelewa ya kuna mmoja washapambana kwenye gospel, baada hapo kwa gospel hawezi akaingia zake kwenye upande wa bongo. Unaona, sasa tunataka tufahamu tofauti ambao labda utasababisha tuseme kuwa hawa waweza kutoka kwenye gospel kuja kwenye bongo.
Mbele ya Yesu Kristo hamna kitu ambacho kinaweza kikatushawishi.
Yeah.
Yeah, because Mungu ndo ametuweka ili sisi tutoke, labda tumuache Mungu. Yeah, ndivyo jinsi ilivyo.
Mbele ya Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kukushawishi. Vipi, unafanya kazi ama unatafuta hela?
Nafanya kazi ya Mungu.
Unafanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Lakini ni moja wapo utafutaji wa hela.
Hela waga zinakujaga zenyewe tu. Yeah.
Kwa unataka kuaminisha watu ambao hawajaokoka nini? Maana ukisema hela waga zinakujaga zenyewe, mtu anaweza kalala kuja kustuka hela ziko kitandani seti.
Kwa mfano si kama hivi unavyo share na comment, wewe lengo lako upate ujumbe mkubwa kutoka kwangu, lakini vile jinsi unavyozidi kunifuatilia ndivyo jinsi unavyozidi kuniingizia hela. Kwa hiyo tusidanganyane, ndo njia yenyewe hiyo ya kuniingizia hela. Yeah. Lakini injili si ndio hiyo hapo inakufikia. Yeah. Yeah.
Eti T Melody, utofauti ambao tunataka tufahamu, labda mtakuja na tofauti gani?
Tunakuja kubadilisha muziki wa gospel hapa kambini. Yeah, utofauti wa kwanza na pia utofauti wa video za gospel hapa kambini.
Yeah.
Yes.
Video za gospel.
Yeah, video za gospel yani.
Kwa waga zikoje na nyinyi zenu zitakuwa na style gani?
Ndio maana kuna utofauti wa gospel na kwaya.
Na kwa.
Kwaya ni zile za kanisani na gospel ni za waimbaji binafsi.
Yeah.
Na pia hapa kambini kuna waimbaji wa gospel lakini wanafanya mfumo wa kwayani wa kanisani.
Yeah.
Yeah, sasa tunakuja na tofauti wa nyimbo, miondoko, melody na pia hata video utaziona mwenyewe video zetu. Yeah, ukiangalia kidogo utaona tofauti. Yes, kama hivyo.
Oh, sio.
Yeah.
Mimi nikiangalia mfumo wa uimbaji labda wa T Melody waga unaenda na upande wa piano sana. Yaani mtu ukiangalia unasema da huyu jamaa kwenye upande wa piano waga anacheza. Hata mgoma ambao tumeposti jana imeenda mfumo wa piano. Nionyeshe njia na nini nipone, kwa mfumo kama wa piano. Unaona? Lakini sasa tunataka mtuoneshe utofauti ambao mtakuja nao, utofauti labda uimbaji. Maana hatujui kuona labda mwana gospel aimbe singeli. Na kwa nini labda isifanyike hivyo?
Hawajapenda. Lakini ikitokea tutafanya. Yeah.
Itokee mtafanya.
Yes, tutafanya.
Sasa hivi mmoja wapo wasanii wanafanya collaboration na wasanii wa Bongo Nyaru. Vipi itakuja kutokea kwa labda kwa Blessing Gospel ama vipi? Blessing Music.
Ishatokea muda mrefu sana kabla hata hujazungumza. Ishatokea.
Haijapostiwa ndio maana tumesema hii.
Yaani ishakuwepo inasubiri ifanyiwe kazi tayari.
Ishakuwepo. Ni collaboration na msanii nani?
Stone Wiz.
Stone Wave.
Kwa nini tunapenda kujibase na Stone Wiz sana?
Tutafanya na wengine.
Lakini Stone Wiz waga tunamweka kipaumbele sana.
Ndiye mtu ambaye anajiweka sana kwetu. Yeah.
Ni mtu ambaye anajiweka sana kwa wasanii wa gospel.
Bye, yeah.
Yeah. Mimi nikiangalia Flower Amos juzi aliposti featuring ni Fetty Kibebe. Na kuna labda sisi tusifanye na Fetty Kibebe.
Unajua kila mtu na mtazamo wake, anaangalia nani anaweza kafanya vizuri kwenye ngoma yetu. Lazima uangalie, sio kila msanii. Yeah, lazima niangalie mimi huyu hapa anastahili kufanya kazi na mimi au huyu hastahili. Yeah.
Basi ingie kuna swali nataka nimuulize. Hivi blaza, mtu akiwa mwana gospel anatakiwa azingatie kitu gani na kitu gani?
Mtu akiwa mwana gospel, kwanza cha kwanza kama umejiita mwana gospel umemaanisha kwamba wewe ni mtu wa injili. Ya, kwa hiyo injili ni moja kati ya kipengele cha huduma ya Mungu. Ya, kwa hiyo unatakiwa kuzingatia maombi sana, kuzingatia vile ambavyo Mungu anavyokuambia tu basi. Ya.
Ndio moja wapo wa vipengele kuwa mwana gospel.
Ndio.
Mimi nikitaka kuwa mwana gospel naweza nikafanyeje labda?
Kuna vipengele vingi kwa maana ukitaka kuwa mwana gospel hata hapo ukakaa tu, yani ukaenda hata sehemu tu ukaanza kutoa tu injili. Maana gospel sio kuimba tu, gospel ni kutoa injili.
Yeah.
Ya kivile kimataifa, kutembea tembea huko, kufanya mikutano hadharani, zile zote ni gospel. Injili ndio maana ya gospel. Kwa sijui anataka kuwa mwana gospel kwa njia gani. Yeah.
Mimi najua kipindi tunasomea Sunday school. Najua nikisema Sunday school unanielewa watu wa gospel. Kuna vitu ambavyo tuko naambiwa, ukiambiwa unasikia unaambiwa kwa kusuka ni vibaya, kuweka dread ni vibaya, kuvaa cheni ni vibaya, hata saa ni vibaya. Unaona eh? Hata pete ni vibaya. Tukiwa bado wadogo wadogo sana. Sasa hapa nimepata nafasi ya kukaa na wana gospel. Nataka mnieleweshe swala la mtu kuvaa cheni, kuvaa hereni mwana gospel. Kuna makosa ama vipi?
Kila mtu waga anatumika na Mungu kama vile jinsi Mungu alivyomkuta mtu.
Yeah.
Kwa tuseme kwa mfano, Mungu akitaka kufanya kazi na Diamond sio kwamba ndo yani ajiweke ndo avaa misuti mikubwa aache kuvaa cheni. No. Kila mtu waga anatumika na Mungu kama jinsi Mungu alivyomkuta hivyo hivyo. Ndio jinsi atakavyofanya naye kazi. Yeah. Yeah.
Kwa kila mtu anatumika na Mungu alivyomkuta style yake. Anaondoka naye umomo, hata akiwa mvuta bangi anakuwa anapiga bangi lakini anahubiria watu.
Of course hicho kitu kipo.
Oh. Nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Naelewa tena muda ni hela, time is money, ndio napenda kutumia kauli kama na hiyo. Waambie watu basi na kionjo tukipate kupitia kwa ngoma ya jana. Kwa upigaji wa kinani, kwa upigaji wa kidali. ATT Melody, tuungane tuimbe kwa pamoja.
Yeah, mkitaji tu yani.
Au sio? Bro, tunataka hapa mimi nataka tupige song fulani ambayo tusikie watu wa Blessing Music kidogo tu. Najua tena muda si rafiki bwana. Acha niweke mic chini.
Yawe ya melody
Nifariji, nifariji,
daddy, naona usiku kama mchana, mishazoea kupambana, mikidume na pambana, chuki na ziki na vitisho, yeah. Waliniona mina mikosi, Baba na mimi unibariki, hawakusamini kilichomo ndani yangu. Nioneshe njia nami nitoboe, nisibaki chini Bwana. Maisha magumu Bwana unione, natumaini na mimi kesho na mimi nitashine, kwenye shida mfariji, fariji Sagodi, Daddy Shamzewe, I believe you God, oh.
Na mimi shiny.
Daddy Shamzewe, I trust you God, oh. Daddy Shamzewe, I believe you God, oh.
Kuimba ni kipaji.
Daddy Shamzewe, I trust you God, oh.
nifariji, oh, yeah. Hapa goti monami, kuna wakati wezi niacha, kwenye maneno wanajing'ata, yeah. Kuna muda na kosti kujisacrifice kwenye hatari. I'm so crazy for this life me. I don't know, ina maana mi staki, staki, staki uniache. Nionyeshe njia yako, niyafuate.
Yeah.
Ah, asante sana, asante sana. Bwana, hiyo hapa ni Blessing Music. Najua tunawafahamu ndugu zangu. Ya, nataka kama ni mara yako ya kwanza tukutembelea Blessing ama umeona labda ya mjini YouTube. Najua sasa hivi ni new channel, ni new channel. New channel. Kaifuatilie Blessing Music, subscribe pale na kuna out official video, ni official video.
Sio official.
Ni Visual visa video, nenda ka view na unatoa comment pale chini, unaona eh?
visualizer.
Bana, hii hapa ni Vibration TV, burudani masikioni pako. Kama ni first time kuingia kwenye Vibration TV, subscribe bana, ukidondosha comment ama ukitoa sababisho utakomentisha zaidi. Mimi natoka Topaz DR Mr. Kabrandi Kadogo. Hii hapa ni burudani masikioni pako. Tuone duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.